Na kwenye mtiririko wetu wa masomo tukikiangalia kitabu cha Ufunuo wa Yohana, na sasa niko kwenye kipengele ambacho najaribu kufafanua yale makanisa saba ambayo ndio yalikuwa walengwa wakuu wa kitabu hiki cha Ufunuo, kama jinsi tulivyoona sura ya kwanza mstari wa 4, sura ya kwanza mstari wa 11, sura ya kwanza mstari wa 20 inazungumza namna hiyo. Na kipindi kilichopita nimekuwa nikieleza kuhusiana na kanisa la Smirna, ambapo nilisema kanisa la Smirna, tafsiri ya jina Smirna maana yake ni manemane. Nikajaribu kufafanua maana ya manemane na sifa za kanisa la Smirna. Lakini nikwambie tu kwamba Smirna bado ipo mpaka leo, ila haitwi tena Smirna, inaitwa Izmir. Smirna kwa sasa inaitwa Izmir, iko huko Uturuki. Basi baada ya kueleza habari ya kanisa la Smirna, nilikueleza pia kwamba kwa nini niliambiwa watapata dhiki siku 10. Siku 10 ni nini? Nilieleza kwamba ni watawala 10 ambao wangelitesa kanisa, na nikajaribu kuwataja kila mtawala kwa miaka aliyotawala. Na sasa tupige hatua mbele na tuangalie kuhusu kanisa linalofuata. Limetajwa katika sura ya pili mstari wa 12 hadi 17. Nitakusomea. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili. Na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Oh, nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani. Aya ya 14 anasema, lakini ninayo maneno machache juu yako, ya kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaamu, yeye aliyemfundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Waisraeli, kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini. Vivyo hivyo wewe nao unao watu wayashikao mafundisho ya Nikolai vile vile. Basi tubu, na usipotubu naja kwako upesi, nami nitafanya vita juu yao kwa huo upanga wa kinywa changu. Mstari wa 17 na wa mwisho, yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa, nami nitampa jiwe jeupe, na juu ya jiwe hilo limeandikwa jina jipya asilolijua mtu ila yeye aliyelipokea. Amen. Tunaangalia sasa kanisa la Pergamo. Jina Pergamo tafsiri yake ni ndoa feki, au tunaweza kusema ndoa bandia. Pergamo ni ndoa bandia. Lilikuwa ni kanisa halisi, lakini kihistoria sasa, kwa upande wa kihistoria ni kanisa la mwaka wa 313 baada ya Kristo hadi mwaka wa 590 baada ya Kristo. Kanisa hili la Pergamo ambalo lilikuwa pale Asia Ndogo liliambiwa unao watu washikao mafundisho ya Balaamu, lakini pia akaambiwa ana watu washikao mafundisho ya Nikolai. Sababu kwa nini itajwe Balaamu watajwe Nikolai? Balaamu alikuwa ni mtu wa michanganyo, anachanganya vya Mungu na vya dunia. Balaamu aliyekuwa mchawi, mchawi kabisa, lakini bado anakwenda kumuuliza Mungu ampe majibu na ampe maelekezo. Mchanganyo, vya Mungu anavyo na vya shetani tena anachukua. Nikolai vivyo hivyo. Nikolai aliyekuwa mmoja wa mashemasi waliochaguliwa pale Yerusalemu, kati ya mashemasi saba, yeye alikuwa ni shemasi wa saba. Bado na yeye akaingiza vitu vya kishetani katika imani, na huku anajiita tena ni shemasi kanisani, mpaka alivyogundulika akatolewa katikati ya mashemasi, akaanzisha imani yake iliyoitwa imani ya Wanikolai. Kwa hiyo nini maana ya Pergamo mpaka inasababisha inaitwa ni ndoa feki? Maana yake ni kanisa ambalo litakuwa limechanganya vitu viwili ambavyo havifai. Kanisa la Pergamo ni kanisa ambalo linachanganya, ni kipindi ambapo linasema linamjua Mungu, linamfuata Mungu, linaenenda sawasawa na mapenzi ya Mungu, lakini linaingiza pia na mambo mengine. Okay. Sasa hapa ndipo unaweza kugundua kwamba kulikuwa na kanisa hili lililoitwa Katoliki. Katoliki ni kanisa ambalo mwanzoni lilipoanza mwaka ule wa 110, wakati limeanzishwa na Ignatius, lilikuwa ni kanisa la kiroho sana. Walinena kwa lugha, walitoa pepo, waliombea wagonjwa, walijazwa Roho Mtakatifu, walibatizwa kwa maji mengi, walimtegemea Mungu katika mambo mbalimbali. Hivi hivi unavyoona imani ya Kipentekoste inavyokwenda, ndivyo ilivyokuwa kanisa Katoliki. Lakini ilifika mahali ambapo kanisa lilijichanganya kwenye karne ya tatu. Akainuka mfalme aliyeitwa Konstantino. Konstantino, nitaeleza labda habari zake kwa kina hapo mbele, lakini Konstantino alikuwa anaondoka sasa kwenda vitani kupambana na mtu wa upande mwingine, wa upande huo wa dola ya Rumi aliyeitwa Maxentus. Na akiwa njiani huyu Konstantino, juu kwenye mawingu kule angani, akaona alama ya msalaba na maneno yamezunguka kwa juu ile alama kama taji ambayo yaliandikwa maneno ya Kilatini, In hoc signe vincens. In hoc signe vincens maana yake kwa alama hii ushinde. Ni kweli alikwenda akapambana na Maxentus, moyoni mwake akiwa ameadhimia kabisa kwamba nikimshinda huyu adui yangu Maxentus nitajiunga na kanisa Katoliki. Kwa hiyo akaenda akamshinda Maxentus, na moja kwa moja siku ya Dominika akaingia katika ibada. Siku ya Jumapili akaingia kwenye ibada, na pale alitoa matangazo ya ovyo yasiyofaa. Mengine yalikuwa mazuri, lakini ndani ya mazuri akadumkiza mabaya. Akatangaza kusamehe, kutoa msamaha wa kodi kwa kanisa, lakini pia akawa tayari kujenga majengo yote ya kanisa ambayo yalibomolewa kipindi cha mateso, kama tulivyoona wakati tunajifunza habari ya kanisa la Smirna kuhusu watawala 10 waliotawala. Basi yeye aliona bora wale watawala 10 walikuwa watawala waovu, wabaya, wakorofi. Huyu Konstantino anaamua sasa atoe kwa gharama ya serikali makanisa yaliyobomolewa yajengwe. Kaona atakuwa na dhamini, serikali idhamini vikao vya maaskofu wanapokaa, gharama inakuwa ya serikali. Ilikuwa ni kama mambo mazuri, lakini ndani ilijificha sumu mbaya sana ambayo ilikuja ikazaa muunganiko wa kanisa Katoliki na serikali ya dola ya Rumi, na ndipo ikazaliwa kitu kinachoitwa Roman Catholic. Roman ikiwakilisha serikali na Catholic ikiwakilisha dini. Kwa hiyo hii Kuungana kwa serikali na dini ndiyo inayoitwa ndoa bandia, ndoa feki, Pergamo. Pergamo. Kwa sababu haiwezekani dini na siasa viende sambamba. Nielewe vizuri, sina maana kwamba ukiwa mtumishi wa Mungu huwezi kufanya kazi serikalini. Sina maana hiyo kabisa. Sina maana kwamba ukiwa mtumishi wa Mungu huwezi kuongoza serikali. Sina maana kabisa. Lakini kuna mazingira ambayo kanisa lisimame kama kanisa kwa kutegemea utaratibu na mwongozo wa neno la Mungu, Biblia, na bila kuingiliwa na viongozi wa kisiasa na viongozi wa kanisa kupewa maelekezo na viongozi wa kisiasa jinsi ya utendaji kazi wa mambo ya kiroho. Viongozi wa siasa wao wanaendelea na mambo yao ya siasa, lakini viongozi wa kiroho waendelee na utaratibu wao wa kiroho. Kama utaratibu wa kanisa ni kuwatenga watu waliotenda dhambi, serikali isiingilie kusema lazima waendelee kuwa waumini halali. No. Sasa hiki ndicho kilichoingia ndani ya kanisa na ikavuruga kanisa, na ndio maana inaitwa kanisa la Pergamo, yaani kanisa la ndoa bandia au ndoa feki. Baada ya fafanuzi hiyo kuhusu kanisa la Pergamo, sasa naweza kupiga hatua kanisa lingine la nne. Kanisa la nne ni kanisa la Thiatira. Lakini kabla sijapiga hatua kwa Pergamo, nikumbuke tu kwamba kabla sijaenda kwenye Thiatira, nikumbuke tu kujulisha kwamba Pergamo mpaka leo na yenyewe ipo, kama ambavyo Smirna inaitwa Izmir na Pergamo ipo inaitwa Bergama, huko huko Uturuki inaitwa Bergama, Bergama. Lakini ndio hii Pergamo iliyokuwepo enzi za Biblia. Majina huwa yanakwenda yanafika mahali yanabadilika kidogo. Thiatira nalo ni kanisa la nne ambalo tunaliona katika mstari ule wa 18 hadi 29. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Thiatira andika, haya ndiyo anenayo Mwana wa Mungu, yeye aliye na macho yake kama mwali wa moto na miguu yake mfano wa shaba iliyosuguliwa sana. Na yajua matendo yako na upendo wako na imani na huduma na subira yako, tena kwamba matendo yako ya mwisho yamezidi yale ya kwanza. Lakini nina neno juu yako, ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli, yeye ajiitaye nabii, na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Sikiliza maneno haya, kanisa la Thiatira linalaumiwa. Mstari wa 21, nami nimekupa muda ili utubu, wala hutaki kuhutubia uzinzi wako. Tazama, nitamtupa juu ya kitanda, na hao wazinio pamoja naye wapate dhiki kubwa, isipokuwa matendo yake, wasipotubia matendo yake. 23, nami nitawaua watoto wake kwa mauti, na makanisa yote watajua ya kuwa mimi ndiye achunguzaye viuno na mioyo. Nami nitampa kila mmoja wenu kwa kadri ya matendo yake. Lakini nawaambia ninyi wengine mlioko Thiatira, wowote wasio na mafundisho hayo, wasiozijua fumbo za shetani, kama vile wasemavyo, sitaweka juu yenu mzigo mwingine, ila mlicho nacho kishikeni sana hata nitakapokuja. Haleluya! Na yeye ashindaye na kuyatunza matendo yangu hata mwisho, nitampa mamlaka juu ya mataifa, naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, kama vyombo vya mfinyanzi vipondavyo, kama mimi nami nilivyopokea kwa Baba yangu. Nami nitampa ile nyota ya asubuhi. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Amen. Thiatira, Thiatira, Thiatira maana yake nini? Thiatira maana yake dhabihu isiyo na mwisho, ndio tafsiri ya jina Thiatira. Na Thiatira ililaumiwa sana. Kwanza wanaambiwa wamridhie yule mwanamke Yezebeli ambaye kazi yake ni kuwapoteza watumishi wangu. Yezebeli anayewapoteza watumishi wa Bwana. Wengi mnafahamu kwamba ilikuwa ni kipindi cha Ahabu aliyemuoa Yezebeli, na katika kipindi cha Yezebeli ndipo walipomuua mtumishi wa Mungu kwa sababu ya shamba lake la mizabibu. Sitaki kwenda huko, lakini huyu anatajwa Yezebeli anayejifanya nabii, maana alimwambia Ahabu, kwa nini unasononeka? Mimi nitakusaidia, utapata ile shamba. Huyu Yezebeli anajifanya nabii, anajua kwamba mambo ya mbele yatawezekana, lakini alimuua mwana wa Naboti kwa sababu ya shamba lake tu la mizabibu. Maana yake nini hii? Kwanza tuelewe, Yezebeli alikuwa ni mwanamke wa kwanza anayetajwa ndani ya Biblia alianzisha mambo ya mapambo, kujipaka marangi, kutengeneza nywele na kwa namna fulani. Mwanzilishi wa haya mambo ni Yezebeli, na hakuwa Mwisraeli, alikuwa ni mtu wa Tiro ambaye babake aliitwa Ethbaali, yani kuhani wa Baali, lakini ameletwa katika ikulu ya Bwana pale Yerusalemu, na ndiyo maana ikasababisha Eliya akasirike. Eliya Mtishbi akakasirika, akaamua kufunga mvua kwa sababu aliona Yezebeli alipoolewa na Ahabu kawaleta manabii wa Ahabu, manabii wa Baali kutoka kule Tiro 400, kawaleta, wanakaa ikulu, wanakula chakula cha Israeli, wanatabiri uongo, wanaleta ushetani ndani ya taifa la Bwana. Kumbe kanisa la Thiatira ni mfano wa makanisa ambayo hayakemei dhambi. Ni twende tu, kila kitu twende tu. Na imefika mahali watu wanajichanganya sana, wamefika mbali kwa kuharibikiwa. Wanasema Mungu haangalii mwili, Mungu anaangalia roho. Vaa unavyotaka, fanya unavyotaka, kukataza hiki na hiki na hiki ni ushamba. Kumbe hawajui hawa ni kanisa la Thiatira ambalo limemridhia Yezebeli, na Yezebeli kazi yake ni kupotosha au kupoteza watumishi wa Mungu. Wale waliokuwa watumishi wazuri, wahubiri wazuri, pengine wamelelewa katika maadili mazuri, wamefika mahali wanasema kila kitu twende, hakuna shida, Mungu haangalii mwili, Mungu anaangalia roho tu. Unashangaa mtu ni mwimbaji lakini mavazi anayoyavaa ya aibu. Mtu unamkuta ni mtumishi lakini anavyofanana aibu. Mwingine unamkuta eti ni mwinjilisti au mhubiri wa injili au mchungaji, macheni. Mwingine anavaa mpaka hereni, mwanaume, mabangili, vitu gani? Uchafu wa ibilisi wanajaza kwenye miili yao na bado wanasema sisi haina shida. Kumbe hawa ni Thiatira, dhabihu isiyo na mwisho. Kihistoria sasa, kanisa hili la Thiatira ni kanisa la mwaka 590 baada ya Kristo hadi mwaka wa 1500. Kuanzia mwaka wa 590 hadi mwaka wa 1500 baada ya Kristo. Maana yake ilichukua kama karibu kipindi cha miaka 1000. Kanisa la Thiatira ni kanisa lililojaa uovu, kanisa lililojaa uchafu, Lakini kanisa hilo wanaambiwa watubu. Tubu. Tubu. Ndivyo kanisa la Thiatira wanaambiwa. Wanaagizwa watubu. Na wasipotubu Mungu atawaadhibu. Lakini ndani ya kanisa la Thiatira kukaonekana kuna watu ambao hawafuati mafundisho na miendesho ya mwanamke huyu Yezebeli. Yaani wao pamoja na wengi kupenda mafundisho ya Yezebeli, lakini wapo wachache. Na Biblia inasema hivi, wowote wasio na mafundisho hayo, wasiozijua fumbo za shetani, kama vile wasemavyo, sitaweka juu yenu mzigo mwingine. Maana yake wao hakuna mzigo ambao Bwana atawapa. Anasema ila mlicho nacho kishikeni sana hata nitakapokuja. Haleluya. Kumbe katika kanisa la Thiatira, pamoja na kwamba ni kanisa ovu, bado walionekana walikuwepo watu walioshikilia imani sawa sawa, imani na maadili ya kimungu sawa sawa. Unaweza kukuta ni kanisa lina mafundisho ya ovyo, mchungaji ukimwangalia, mama mchungaji ukimwangalia, wake wa wazee ukimwangalia, hawaeleweki kwamba ni Wakristo au ni wapagani. Lakini humo humo utashangaa kuna washirika wawili watatu wana msimamo wa imani, hawataki kutikisika. Yesu anawaambia endeleeni kushikilia hapo mpaka nitakapokuja, msiache, maana ninyi mmekataa kufuatana na mafundisho haya ya mashetani yaliyoletwa na Yezebeli. Ninyi mlioshikilia vizuri, endelea kushikilia hapo na nitawabariki. Na anawaambia hivi wale wote wanaoendelea kushikilia, anasema na yeye ashindaye na kuyatunza matendo yangu. Matendo ya Mungu ni tofauti na matendo ya yule mwanamke Yezebeli, ni tofauti na matendo ya shetani. Na kuyatunza matendo yangu hata mwisho, nitampa mamlaka juu ya mataifa. Haleluya. Mungu akusaidie ndugu unayenisikiliza. Usifagilie dhambi, mtumishi wa Mungu, ili upate washirika wengi. Watu wengine wanarahisisha injili ili watu wengi waje kanisani wapate sadaka nyingi. Ole wako, pole sana. Ni afadhali uwe na washirika wachache ambao wamesimama katika kweli ya neno la Mungu na uko tayari kutoa hesabu mbele za Mungu na kusema, Bwana, wale ulionipa sikumpoteza hata mmoja, ila yule tu mwana wa upotevu. Mungu atawafanya wote wanaosimama sawasawa wakishika matendo ya kimungu na kutembea katika njia za Mungu, hao watakuja wawe na mamlaka juu ya mataifa. Naye atawachunga, mstari wa 27, naye atawachunga kwa fimbo ya chuma kama vyombo vya mfinyanzi vipondavyo, kama mimi nami nilivyopokea kwa Baba yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi ningependa niseme hivi, kanisa la Thiatira ni kanisa ambalo lina michanganyo, linahubiri Injili lakini halikemei dhambi, linahubiri Injili linaruhusu uovu. Kama leo hivi tayari mafundisho yanatoka kwamba unaona ukishamwamini Yesu tu tayari inatosha, unaweza ukaendelea hata na mambo mengine. Yaani mtu akazini kwa sababu amemwamini Yesu anasema hamna shida. Unavuta sigara kwa sababu umemwamini Yesu hamna shida. Unakunywa pombe kwa sababu umemwamini Yesu hamna shida. Hayo makanisa yapo tena mengi na yana nguvu na yanapendwa na watu ambao wanataka kutenda uovu. Lakini humu humu katika dunia hii iliyojaa uharibifu bado kuna watu wameshikilia imani. Hili ni kanisa la Thiatira ambayo nimekuambia ni la mwaka 590 mpaka mwaka wa 1500. Basi ngoja nipige hatua mbele haraka. Kanisa la tano, nitamalizia hili kanisa la tano, alafu tutaendelea siku nyingine na makanisa mawili yatakayokuwa yamebaki.
ni kanisa la Sardi. Sardi maana yake mabaki. Habari zake ziko katika sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 6. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba, na yajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Uwe mwenye kukesha, ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa. Sorry. Maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala hutaijua saa nitakayokuja kwako. Aya ya 4 anasema, lakini unayo majina machache katika Sardi. Unayo majina machache katika Sardi, watu wasioyatia mavazi yao uchafu, nao watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa wamestahili. Haleluya. Aya ya 5 anasema, yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele za malaika zake. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Amen. Ujumbe waliopewa kanisa la Sardi ni kwamba una jina la kuwa hai nawe umekufa. Una jina la kuwa hai nawe umefanya nini? Umekufa. Lakini anasema ila wachache tu. Haya ndio maneno ambayo nilikuwa nayapenda. Wachache tu wasioyatia mavazi yao uchafu. Huo ndio ulikuwa ujumbe kwa kanisa la Sardi. Kumbe inawezekana kanisa likawa na jina zuri, kanisa likawa na jina linalopendeza, lakini kumbe limekufa. Sitaki kutaja majina ya makanisa hapa sababu sio wajibu wangu, nisije nikajikuta nimetaja dhehebu lako. Lakini unajua we mwenyewe kwamba dhehebu lenu ni dhehebu zuri, lina jina zuri, mmejituliza sana katika kupanga hilo jina la dhehebu lenu. Lakini je, liko hai? Lina uhai wa kiroho? Au ni mmebaki tu na nembo ya kanisa na uzuri wa jina na kubaki mnasifia tu jengo zuri mlilo nalo, viti vizuri mnavyokalia, kwaya nzuri mlio nayo, lakini ukiroho, uhai wa kiroho hamwangalii tena. Pamoja na kanisa kama tulivyokwisha kuona kule mwanzo kuhusu kanisa la Thiatira ambavyo lilikuwa limekubaliana na mafundisho ya Yezebeli, likaingiza mafundisho ya kishetani ndani ya kanisa. Bado walikuwepo watu wachache ambao ndio tunawaona sasa inaitwa Sardi. Kanisa lilikuwa limeharibika kweli. Kihistoria kanisa la Sardi sasa, kihistoria ni kanisa la mwaka 1500 baada ya Kristo hadi mwaka wa 1700 baada ya Kristo. Sasa lilikuwa ni kanisa ambalo kidogo linaenda kiroho, linachanganya, lakini kulikuwa na watu wa kiroho wazuri sana humo ndani. Katika kanisa la Sardi katika kipindi cha mwaka 1500 mpaka mwaka 1700 tunaona ndipo waliinuka wale mashujaa waliohubiri injili kali kama kina John Wycliffe, akina John Hus, wale walioitetea imani sawasawa, akina Martin Luther ambao waliyaona makanisa ya kanisa Katoliki makosa 95 ndani ya kanisa Katoliki. Msomi huyu Mjerumani, lakini hawakujali tena heshima zao, vyeo vyao, na namna walivyokuwa wanathaminiwa na madhehebu yao, wakasema tutasimama katika neno la Mungu sawa sawa. Hawa ndio Sardi. Na mimi nitake niseme kwako wewe ambaye unanisikia leo, inawezekana umo kwenye kanisa ambalo hawamjui Mungu. Niliwahi kwenda kusali kanisa moja, kwenye ibada wanatangaza tangazo eti jamani, nauliza wapi pombe imeiva vizuri. Mmoja akasema mimi nimepita nimeonja kwa mama fulani, ilikuwa ni sehemu moja vijijini huko. Akasema nimepita naonja kwa mama fulani, nzuri imeiva. Wakatoka pale, naona washirika wanaandamana kwenda kunywa pombe wakiongozwa na kiongozi wao. Na mimi niliwafuata ili nishuhudie. Nilikuwa nimeokoka na sikujua kwamba duniani kuna vituko vya namna ile. Sasa inawezekana ndani ya kanisa lako, kuanzia kiongozi wa juu mpaka wakati mpaka wa chini, wote ni waovu, wana matendo yasiyofaa mnayoyajua, lakini wewe simamia imani yako sawasawa. Bado Mungu anajua katikati ya waovu kuna watu wenye haki, kama ambavyo kanisa la Sardi lilikuwa bado lina watu wachache ambao hawakuchafua mavazi yao. Na kihistoria ndio tunaona watumishi wa Mungu walioinuka, kina John Hus, kina John Wycliffe, kina Martin Luther, kina nani, waliohubiri injili ya kweli na kusimama wakaitetea imani ya kweli. Mpaka leo ninajua iko hivyo na inawezekana katikati ya waovu bado Mungu akawa na watu wake anaowasimamisha. Wewe ni Sardi, usiogope. Hata kama unaona dunia haieleweki, wewe ueleweke. Hata kama makanisa yanajichanganya, kanisa lako liendelee vizuri. Hata kama watawaita ninyi ni washamba, hamwendi na wakati. Oh, wakati uliokubaliwa ni sasa, na saa ya wokovu ni leo. Usibadilike, usiache imani, usiige Marekani wala Ulaya katika mambo mabaya. Iga yale mazuri yaliyoko kwao na Mungu atakubariki. Basi nimalizie hapa leo katika kufafanua kanisa la Sardi, nikutakie neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Na ninapomalizia nikutake tu nikuombe uweze kubonyeza hicho kitufe cha subscribe na kisha bonyeza kitufe hicho kingine cha kengele ili kwamba uweze kupata mafundisho haya yanapotolewa mara kwa mara, na itakuwa ni jambo la baraka sana. Ninapomalizia pia ningetamani kama utakuwa na unahitaji kusoma, tuna masomo ya Biblia, wanafunzi wanakaa darasani, lakini kwa wale wa mbali zaidi wanasoma hata kwa njia ya mtandao online. Kama unajua kutumia email unaweza kusoma, basi unaweza kuwasiliana na mimi kwa ajili ya kusoma. Watu walioko Marekani, Australia, Asia kule na sehemu mbalimbali za dunia, hata hapa Afrika, hata hapa Tanzania kwetu, basi anayetaka kusoma tunaweza tukawasiliana na nikampa maelekezo. Andika namba ya jumlisha 255, hii ni code namba ya Tanzania, na kisha utaandika 755 911 332. Kwa namba hizi utanipata kwenye WhatsApp, utanipata kwa kawaida na tutaongea. Ukiwa na ushauri, ukiwa na mchango wowote ili kufanikisha kazi hii iendelee, Mungu atakubariki sana. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Nikutakie baraka za Bwana. Shalom.